Kilimo. Kangeta Kilimo. Leo tuko na ile shamba letu lile la mlimani ambapo tunalizungumzia. Tulipanda mapapai yetu miezi kadhaa iliyopita kama mliona video za nyuma. Sasa hivi ndio yale matarajio yetu ya papai zetu kama mnavyoziona. Unaona papai zilivyokuwa ambazo ziko kwenye muonekano mzuri na matokeo yake ni mazuri zaidi. Kama tukisema papai moja linaweza likazaa mapapai 100 na kuendelea, sisi kama Kangeta Kilimo kwa teknolojia ambayo tunazifanya na hizi demonstration ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kuempower wanawake, vijana, kina mama pamoja na wazee kuweza kujifunza taaluma mbalimbali kuhusiana na kilimo. Kama unaona papai zetu tukianza kuzihesabu hizi zinafika 100 na zaidi na bado zinaendelea kutoka. Huku ndo lile shamba letu ambalo la pilipili, kama mnalikumbuka pilipili hoho za rangi ya njano, kijani na nyekundu, ndo hapo ndo zimefikia mwisho baada ya kufikisha miezi 6. Tukiendelea hapa papai zetu kama mnaiona hii papai ilivyo, umeona? Na zingine hizi huku unaweza ukaja ukaziona, kwa sababu shamba letu la mfano tumepanda mazao tofauti tofauti. Tumepanda maembe, tumepanda machungwa, tumepanda mapera, tumepanda na vitu vingine. Hebu nitumie pera moja uonesha. Na mapera njoo huko. Umeona mapera. Kwa hiyo ukiona papai zetu unaona papai kama tulivyosema, papai moja linaweza likazaa mapapai zaidi ya 100 na kuendelea. Ukiangalia kule kote kuna papai, ukiangalia kule chini kuna papai. Kwa hiyo hizi ndio zana za sisi tunazozitaka vijana waje kujifunza kuhusiana na kilimo cha papai na mambo mengine, kwamba utajua je, mpapai ukikosa mwanga wa jua madhara yake ni nini? Je, mpapai ukiwa na upungufu wa phosphorus, nitrogen, potassium unakuwa na matatizo gani na unakuwaje? Kwa hiyo tumeweka mambo mengi sana hapa kwetu. Kama mpapai ukiwa na tatizo fulani utaona ni hii hapa. Mpapai ukiwa na tatizo la zinki utaona ni hivi hapa. Hii ndiyo zana ambayo tunaifanya sisi Kangeta Kilimo kuhakikisha vijana wanajifunza kuhusiana na kilimo na kilimo chenye tija. Kwa hiyo unaweza ukatembelea tovuti yetu kwa ajili ya kujifunza kupata machapisho tofauti tofauti www.kangetakilimo.co.tz, au ukatutumia email info@kangetakilimo.co.tz, au ukawasiliana nasi kwa kupiga namba ya simu kwa ajili ya ushauri, maoni, huwa ni bure na hakuna malipo ya aina yoyote yale. Kwa kupiga simu 0717 27 43 87, 0717 27 43 87, au ukapendelea Play Store kwenye application yetu ukaendelea kujifunza machapisho mbalimbali yanayohusiana na kilimo tofauti tofauti, au kaandika Google kilimo bora cha papai au kilimo cha papai, utaona tovuti yetu imeandikwa Kangeta Kilimo. Kuna machapisho zaidi unaweza ukasoma, au ukatembelea kwenye mashamba yetu ya mifano ukaja kujifunza zaidi kilimo cha papai kama mnavyoona hapa papai zetu zilivyo sisi kama Kangeta Kilimo. Naomba nini pera moja nitumie kama Kangeta Kilimo. Kwa hiyo shamba yetu kuna mapera mapera ya kisasa, kwa hiyo tunakula mapera, umeona, na vitu vingine. Kama unaona huu ni mpera tumepanda, umeona? Kijana anatafuta pera lolote chuma sasa. Haya mapera bado hayajakomaa, huwa yanakuwa ni makubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo tutakuja kuelezea tena madhara ya mapera, matatizo ya mapera yanayosababishwa na mealybug, fruit fly, sucking pest na vitu vingine. Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo.